Nataka kuongelelea watu wa mjengo, wanaume wenye wanafanya mjengo. Wanaume wanafanya mjengo, nyinyi ni watu wa maana sana. Lakini wale watu ambao wanareceive pesa ambazo mtu wa mjengo amefanyia alafu unaleta kiherehere, hiyo wache. Unafika kwa nyumba, bibi unampatia pesa ya mjengo, anaanza kusema hii ni pesa kidogo. Wewe unajua mtu wa mjengo vile ana survive? Wewe unajua mtu wa mjengo anafaa kula chakula ngapi ndio? Kwanza kuna hii siku ya koroga. Koroga hata kama ni saa 9 usiku mtamaliza. Alale kwa kazi alafu kuja kwa nyumba ufanye nyefu nyefu. Utakula kofi wewe mwanamke, wewe unashinda ukimwangalia mwanaume mwenye anafanya nini mjengo kwa macho. Akifika kwa nyumba mhudumie vizuri. Huyu ni mtu ambaye ameumia, amebeba simiti mpaka hata ongei. Amechapa maspedi huko hata ongei. Naona umelala tu kwa kiti hapo na remote. Alafu unangoja husband amefika hivi unaanza kumletea mdomo hapa. Atakunyorosha na spade wewe. Unajua watu wanakuanga na nini? Hey, wanakuwa wanatembeanga mpaka hata na nini? Hii shovel ya kufanya nini? Wewe chunga bwana. Hapana, angalia mtu ambaye anafanya mjengo, ufikirie huyu mtu anaumia bwana. Eh? Mtu amebeba simiti, mtu amebeba mchanga, ame offload lori mzima ya mchanga peke yake. Alafu unakuja ati oh, hukuacha pesa ya sukuma, oh, hukuacha nyama, oh, hukuacha maziwa. We, shape up. We mwanamke kaa chonjo bwana. Ukiwa kwa nyumba ukipatiwa 50 bob shukuru. Huyu ni mtu anafaa kula chapati tano, akunywe vikombe sita ya chai, akule unga mfuko mbili peke yake ndio akuletee balance. We, wachana na wao.